Wangapi Yesu amewaona? Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona? All right.
Everybody now.
Ameniona Yesu. Yeah. Everybody now. Ameni. One more time. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Oh, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Listen. Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Nasikia? Ameniona, ameniona. Huyo. Wangapi ameniona? Huyu wangapi wanashuhuda? Sema, ameniona. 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 Walio na ushuhuda wanaelewa. Huyu Yesu. Tena, ameniona. Huyu Yesu.
Nimelia asubuhi, mchana na jioni, sikujua kama Bwana ananisikia. Nikaomba, nikafunga, nikakata tamaa. Leo ameniona, ameniona.
Kuomba kwangu, kulalamika kwangu, ameniona, ameniona. Umasikini wangu, utajiri wangu, ameniona. Let me hear. Sema, ameniona. Huyu Yesu,
Huyu Yesu, huyu Yesu,
ameniona. Tena, ameniona. Sijaona watu ambao wana ushuhuda hapa. All right, now listen.
Tunaimba sifa zake, tunasifu jina lake, twatukuza nguvu zake. Ameniona. Everybody now sing it. Tunaimba, say. Tunasifu jina lake, twatukuza, tukuza.
Ameniona. One more time, tunaimba. Twatukuza nguvu zake. Twatukuza. Yeah. Na sema ameniona. Ameniona. Huyu Yesu.
Jamani,
Ay, ay. Twende wote na mikono.
Huyu Yesu. Everybody now. 1, 2, 3.
Ah! Ay, ay, ay. Now listen. Ameniona Yesu. Kuna wababa mahali hapa.
Hey, yeah.
Wanaume. Ameniona. Amen. Now boys, come on. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Wanaume na wababa. Ameniona Yesu. Come on, Bella.
Wadada say, ameniona Yesu.
Ameniona. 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 Kuna watu wanaimba sauti ya pili.
Say, ameniona Yesu.
Come on.
Ameniona Yesu.
Take it high, take it high now. Sijasikia bado, twende wote, make more loud. Sijasikia wadada mahali hapa. Twende. Everybody now. Make it more loud. Ameniona Yesu. What, take it high now. One more time, take it high, take it high. Wapi vigelegele kwa Yesu? Sema ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ay, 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 ay. Okay. All right. Say, ameniona. Ameniona. Huyu Yesu ameniona. Ameniona. Ameniona.
Huyu Yesu.
Yeah. One more time, one more time.
Siku ya leo ni siku njema, ningependa kushiriki neno la Mungu ambalo Mungu amenisaidia kwalo, na ni kwa sababu ya vile muda wetu ulivyo, ningependa tuwe na nafasi nzuri ya kutumia lugha moja, na ili tupate nafasi nzuri ya kutumia muda kama vile ambavyo Mungu atakavyotusaidia. Lakini kwa sababu muda wetu umeendelea kiasi, nitumie lugha moja. Neno langu la utangulizi nitaisoma katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mlango wake wa 11. Nitangulie mahala pale, baadaye nitaje ujumbe wa kichwa changu, or the theme of my message today. Hoping that you are there. Wacha tusome kutoka mstari wake wa tusome mstari wake wa kwanza wa 11. I tell you the truth, among those born of women, there has not risen a man greater than John the Baptist. Yet he who is least in the kingdom of heaven is greater than he. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been forcibly advancing, and forceful men lay hold of it. Maneno yale yameandikika katika kitabu kile Na ndiyo ningependa kuyapatia kipaumbele katika ujumbe wangu. Maneno yale yaliandikwa na mojawapo wa wanafunzi kwa Yesu Kristo, na yeye si mwingine ni huyu mtumishi wa Mungu Mathayo. Na Biblia imetuelekeza vizuri na tumesoma pamoja na wewe, kama vile neno hili limesema ya kwamba kuna mmoja aliyekuwa mkubwa kuliko Yohana. Hivyo ndivyo neno la Mungu limesema. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force. Na huyu si mwingine ambaye alikuwa anatabiriwa kumhusu ama alikuwa ananenwa kumhusu, ambaye alikuwa mkuu zaidi kuliko Yohana Mbatizaji, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Lakini ujumbe ambao niko nao ni ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tangia siku zile mpaka wa leo, the times that the disciple Matthew or Apostle Matthew was writing until those days, walisema ya kwamba tangia siku zile mpaka wa leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wale ambao wanaupata wanaupata kwa nguvu. Niseme namna gani, dada yangu na ndugu yangu? Ufalme wa Mungu unahitajika watu wenye nguvu. You know, when the Bible speaks about the kingdom of heaven, inaongea kumuhusu Yesu ambaye tunamwamini, na inaongea kuhusu mambo yale yote ambayo yako ndani yake. Niseme namna gani, wapendwa? Ni vizuri kujikakamua sisi kama wapendwa, ili tupate nafasi nzuri ya kurithi ufalme huu wa Mungu. Hakuhitajiki watu ambao mtukufu ambaye ni hayati Kibaki alikuwa anasema ya kwamba watu hohe hahe. Ufalme wa Mungu haihitajiki watu hohe hahe, unahitajika watu ambao wana nguvu, wale ambao wakipenda kuchukua wanachukua kwa nguvu. Kama vile nilivyo sema mahali fulani ambapo nilikuwa nanena siku ya Jumapili, katika ufalme huu ambao umeitwa na ufalme ambao tumeitwa, ni ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yako katika ufalme ule, lakini ndani ya ufalme ule ni lazima wewe kuna nafasi yako ya kutia bidii na kuna nafasi yangu ya kutia bidii. Ni kwa sababu usipotia bidii kuna mambo mengine ambayo hujajitwalia. Neno la Mungu linasema ya kwamba hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Kwa hivyo ni lazima wewe mjoli na mpendwa wangu uwe mtu hodari ambaye ana uwezo wa kuteka. Wale wa zamani katika Biblia, hata katika upande wa zamani zile, kwa upande wa Wakikuyu, nĩ kũrĩ hĩndĩ gwathiaga itaha na gũtiathiaga gũtahwo nĩ igũta, gũtiathiaga gũtahwo nĩ iguoya, gwathiaga gũtahwo nĩ andũ arĩa mena ũhoti. Na hata katika ufalme wa Mungu wale wenye nguvu ndio wanaenda kuteka, si wale ambao wanachechemea, si wale ambao ni wagonjwa, si wale ambao wao ni waoga. Sikiza vizuri na unifuate. Hapana, ni watu wale wenye nguvu. Wewe umealikwa katika ufalme wa Mungu, na ni lazima uwe ni mtu hodari ili uweze kwenda kuteka. Pasipo hivyo, ni hakika kuna mengi ambayo yatakupita.
Na siku ya leo napenda kuongea kuhusu neema ambayo inasaidia wapendwa kupigania haki zao. Kizungu inaiweka vizuri sana, the struggling grace. Struggling grace. Wacha kwanza tufike tuendelee katika neno la Mungu katika kitabu cha Genesis chapter number 32. 32. Sababu ya muda tungesoma kipande kirefu kidogo, lakini kwa sababu ya muda tuanzie mstari wake wa 22. Teremka hapo chini kidogo. Akaondoka usiku ule. Huyu ni nani? Ni Yakobo mwana wa Isaka, ambaye Isaka alikuwa mwana wa Ibrahimu. Tunaongea kuhusu Yakobo. Akaondoka usiku ule, akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyenye na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakataa, akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umewashinda. Ujumbe ule tumeusoma kwa muda na tumeuelewa sana. Hata kuna waimbaji ambao wamechukua maneno mengine na kututungia nyimbo. Mungu naomba unibariki, sitoki hapa usiponibariki. Maneno yale wanaikopa mahala pale. Ni vizuri kujua ya kwamba wakati huu ni wakati ule Yakobo alikuwa anatorokea ndugu yake Esau baada ya kupokea baraka zake, na akaenda kwa ndugu yake, kwa mjomba wake Labani, na kukaa kule kwa miaka 20. Na alipokuwa akirejelea makwao, Biblia inasema ya kwamba akafika mahali, na Biblia inasema ya kwamba ni katika uwanda wa Yaboki. Akavusha vingine vyote ambavyo alikuwa navyo. Kwa wakati alikuwa na wake wawili, watoto walikuwa na 11, mmoja wa mwisho Benjamini hapo amezaliwa. Na Biblia inasema ya kwamba mahala pale alipokuwa alikaa kwa muda, alikaa usiku kucha. Na mahala pale Biblia inasema ya kwamba kumbe kukatokea mtu, wakaanza kupigana mweleka, wakapigana mweleka usiku kucha mpaka asubuhi. Ndiposa yule ambaye walikuwa wanamenyana na yeye, na ni vizuri ningependa ujue ya kwamba kumbe alikuwa ni malaika wa Mungu, ilikuwa ni Mungu ndani, amejivika mwili wa mtu. Biblia imesema ya kwamba wakamenyana naye usiku kucha. Hata pale asubuhi akamwambia, tafadhali niachilie. Na Biblia inasema hivi, akamwambia, mimi siwezi kukuacha usiponibariki mimi. Akamuuliza, jina lako nani? Tumesoma pamoja na wewe. Akasema Yakobo. Na Biblia inasema ya kwamba kumbe akamwambia, tangu leo umebadilishiwa jina. Ni kwa sababu gani? Wewe umepigana na watu, umepigana na Mungu na umeshinda. Hivyo basi tangu leo na kuendelea hautaitwa tena Yakobo, lakini kumbe umebadilishwa jina lako, na jina lako umeitwa Israeli. Wapendwa, nataka kuambia, usipofika kiwango cha kupigana na kumenyana maishani mwako utaishi kupungukiwa. Lakini nataka kukutangazia siku ya leo eti ya kwamba kuna neema ambayo imefunguliwa. Neema ya Mungu iko wazi, wewe kwako ni kuipokea, na ni Wako na iwatwere gwako rũmwe Mwathani agocwo. Ikiwa unasikia tuko pamoja, Bwana Yesu asifiwe. You need a traveling grace. Na kuna maadui wawili, ingawaje ni wengi, maana hata mwili ni adui, lakini mahala hapa Biblia imesema kuhusu watu. Sikiza vizuri. Yakobo akaambiwa, umepigana na Mungu na umepigana na watu, na kumbe wewe umeshinda. Hey, praise the Lord. Sijui kana kwamba wajua wewe, nikufahamishe upate kujua na uelewe ya kwamba kuna adui. Okay, tusivutwe sana kaa kule tafadhali, maana tukisema tungojee Kiptoo labda tutakuwa tumepoteza muda mwingi. Lakini nikwambie hivi, kuna adui. Hey, na wacha nikuulize, hawa ni watu ambao walikuwa wamezaliwa pamoja. Yakobo na Esau walitoka ni ndugu watoka jitoke, lakini kumbe Yakobo alikuwa anapanga mipango uria ekwatha thirikari, lakini wakikula, wakikunywa, wakifanya yale ambayo walikuwa wanaendelea kufanya, kumbe alidhania kwamba ni rafiki. Maadui wengine wao huwajui. Taraithia mũndũ ũmwe ũrĩa thũ ingĩ ndũciũĩ we. Maadui wengine huwajui. Wengine wanavalia uso wa kuonekana kana kwamba ni marafiki, lakini kumbe si rafiki. Si Bwana Yesu akufunulie. Haleluya. Kanitha Mwathani agocwo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩna thũ, ona we ndũĩ nĩ thũ, wĩciragia nĩ arata. Ũkamenya nĩ thũ thutha wa gĩko kĩrĩa mageka. Haleluya. Si kuna mmoja wa Daudi ambaye aliitwa kwa wanaita ciana cia mũrũ wa Daudi. Si tuna Kaini na tuna Habili. Kaini akĩra mũrũ wa nyina, my brother, ũkangũtware, ũkangũtware. Dhania kwamba tukazurure kidogo, reke gakunie kaũndũ kega haha, wacha twende, twende, twende. Naye huyo Habili alidhania ya kwamba kumbe huyu ni rafiki, lakini Biblia inasema ya kwamba walipofika kule uwandani, yeye mwenyewe akaua ndugu yake. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Wacha nikwambie, kitambo ufike mahala ambapo Mungu amekuweka wewe uwe hapa katikati, kuna adui nyingi, kuna adui wengi, na usipopata hizi nguvu na hii neema ya kupigana na kumenyana, Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu walilala usiku kucha wakipigana mweleka, mpaka akamwambia, hey, nĩgũkĩire. Akamwambia niachilie, akigũthwo gĩtira-inĩ gĩa kũgũrũ, katika ufungu wa mguu, anamgonga ili amwachilie, akamwĩra ona wagũtha ndigũkũrekia, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Si Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kutoka siku ya Yohana Mbatizaji mpaka wa leo, ufalme wa Mungu ni wa watu wenye nguvu, si watu hohehahe. Haleluya. Atĩ nginya tũkoma twa homa, tũkoma tuonju, tũkoma twa tũthuaga, tũgĩkwĩra ma atĩ no gũtuonia ng'ong'o. Ũthamaki wa Ngai ũrabatara andũ mena hinya. Hey, praise the Lord. Tushawaienda katika operations zamani zile, na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba gũkũ ti gũtheka, gũkũ twathiĩ kũingata ngoma. Mũndũ ũtarĩ na mũtarĩ ũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio, ajipatie shughuli. Ũkona dada ng'ima ya mĩaka, ũkona mũndũ mũgima wa mĩaka shughuli, tondũ we nĩ wa gĩkundi kĩa.
Nzuri ya kung'ang'ania na kupigania katika jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Na silaha tunayo, silaha ya jina la Yesu. Onode murie turia koragio hiki-inĩ ũkorio, harusi tunayo hatuna? Unasikia watu wanasema tunayo. Haleluya. Niulize kwamba silaha tunayo hatuna? Haleluya. Watu wa imani haba hawawezi kujibu. Silaha tunayo hatuna?
Nayo.
Jina la Yesu ni silaha imara.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Huyu Yakobo alimwambia sikuachilii. Unajua ni kwa sababu gani hujapokea kile ambacho wewe Mungu amekuwekea? Ni kwa sababu wakati mwingine unajifanya hohehahe. You don't stand your ground. Usimami katika mpango na kusema kwamba nimetangaza. Hey, na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ayubu ya kwamba kuna mambo ambayo tutakayoyatangaza na kumbe itathibitika. Kumbe sisi tumepungukiwa kwa kutangaza. Tusipotangaza haitathibitika. Salimia jirani mwambie usipotangaza haitathibitika. Na usijali kama ulikaa na mtu wa imani haba, shauri yako. Wewe ulikaa tu na yeye. I'm saying struggling grace or struggling is a must-do assignment to reach your predestined destiny. Your destiny is not something you receive in silver platter. You have to fight for it. Kung'ang'ana. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana. Listen, si kuna ile wimbo inasema ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Ni kung'ang'ana na watu watamalizire grace. Twainaga atĩrĩrĩ, neorano, neorano, na nĩgatinda no nginya Jesu acoke. Onakorwo nĩ makĩroga ya mwĩrĩ. Unajua vita tangia ulipoingia katika ufalme, uliingia katika vita. Praise the Lord. Na shaitani ti wa gũthaithwo nĩ wa gũkũmwo. Unajua zamani zile wale ambao ni wa miaka yetu, Baba Maureen na hapo mbele kidogo, ihe iria ciarĩ guoya hĩndĩ itũ cieranaga nĩ tũrũe, no ikerana gũtirĩ kũgũtha mũndũ nda, gũtirĩ kũgũtha mũndũ mũtwe, gũtirĩ kũgũtha mũndũ mũthirimo. Yani you are conversing with your enemy. Ati utagonga wapi? Ithuĩ tũtiũcagia harĩa hakuaga na ihenya. Haleluya. Adui ni kutafuta mahali ambapo atakufa kwa haraka. Na gĩkũyũ gitũ nĩ kĩũĩ gĩtagwo thikĩrĩrio. Ona mũndũ ũrenda gũkũraga rĩ, na ena mũcinga rĩ, ndangĩkũratha guoko kana kũgũrũ. Nĩ 50-50 no ũgũthwo guoko na agũthaga ngoro chwa kana akũgũtha thikĩrĩrio. Nataka kutangaza ya kwamba neema hii imefunguliwa na wewe ung'ang'ane mwaka huu. Haleluya. Wacha niseme hii. Si tulikuwa na seed offering? Tulikuwa nayo ama hatukuwa nayo? Si tulikuwa nayo? Si wewe kuna mambo yale ulisema ya kwamba Mungu atakufanyia na ukaandika mahala pale. Reke ngwĩre ũndũ ũtekwenda kũigua. Waga wega ũyũ wa kũng'ang'ana ta maka 2026 wakorwo ũkĩandĩka o kĩrĩa ũrandĩkire tondũ ũkorwo wamũkĩrĩte. Na ti kuga Ngai aharĩte ta thirikari ya Kasongo. Ĩhĩ, Ngai ena kila kitu. No waga wĩtĩkio wa gũthiĩ kũrĩ we nĩgetha ũmwĩtie na hĩndĩ ĩmwe nĩ kũrũgama ũkauga ndanĩrĩra, nimetangaza katika jina la Kristo Yesu. Si Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nitachukua mifano miwili ama mitatu. Unajua, nikuelimishe kidogo. You cannot fight God. You cannot contend with God. And you cannot defeat God. But this is the word of God that Jacob wrestled And had victory over God and over men. Unajua wakati mwingine kuna mambo ambayo imepangwa na ikipangwa inathibitika kwetu, lakini wacha nikwambie, ona munabii anaweza kutoa unabii wake na uwe ni unabii wa kutoka kwa Mungu na ukataana na unabii huo. You contend. You take two or three people who contended, waling'ang'ana. Yaani Mungu anasema hivi, naye anaenda mbele zake anasema hapana Mungu, I am appealing. No. Huyu mtumishi wa Mungu, Genesis 25. Genesis 25. May the good God give you the struggling grace in order for you to reach your predestined destiny. Chapter number 25, verses 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto wakafanya nini? Wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilizotimia, tazama mapacha walipokuwamo tumboni mwake, wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Huyu Yakobo alijizoesha vita hata kabla ya kuzaliwa. Unajua, katika historia ya wana wa Israeli, mzaliwa wa kwanza alikuwa na faida, ni kwa sababu alipatiwa urithi maradufu. Sasa hao watoto wawili wako katika tumbo ya Rebeka, nao wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanapigana. Nadhania kwamba wanapigana ni nani atakayezaliwa wa kwanza. Esau akiwa tumboni, kumbe akamshinda Yakobo, maana wakati wa kuzaliwa Esau akaanza kutoka. Lakini Yakobo, maana ni mtu wa kung'ang'ana, alijua ya kwamba ona, ingawa umenitangulia kuzaliwa, hapana, mimi nitakushika kisigino ili tuzaliwe tukiwa kwa pamoja. Maana hakukubali ya kwamba anaweza kushindwa. Na Biblia inasema ya kwamba wakazaliwa kama wameshikana. Sina muda wa kuelezea mwingi, lakini baadaye ukienda usome mstari wako wa 30, the same chapter 30, 33 mpaka 34, walipokuwa wamefika kiwango cha miaka 15, kumbe akajua nimeng'ang'ana kwa miaka 15 na sasa wakati umewadia. Esau akatoka kuzurura na huku, kumbe ni mwenye njaa, alikuwa ni mwenye kuwinda. Alipofika akamwambia ndugu yake Yakobo, tafadhali nipatie chakula. Akamwambia, sitakupatia chakula usiponiapia ya kwamba umenipea uzaliwa wako wa kwanza. Maana he knew what it entails to be the firstborn. Naye huyu Esau akamwambia, nikiwa na njaa, uzaliwa wangu wa kwanza wanisaidia nini? Akamuuzia kwa kiapo kwa chakula kimoja. Kumbe huyu akatoa uzaliwa wake wa kwanza. Ukienda usoma mlango wa 27 mara pale utakuta ya kwamba wakati wa kubarikiwa Yakobo pamoja na mama yao walimdanganya Esau na Yakobo akapata baraka. Kwa sababu gani? Alijifundisha kung'ang'ana. Mbona wewe haung'ang'ani? Mbona wewe unakufa roho? Mbona wewe unaachilia? Praise the Lord. Unajua ujanani wetu tulikuwa tunasikia ya kwamba cowboys don't die. And if they die, it does not rot. And if they rot, they does not get finished. Ate cowboy itikuaga na ciakinya gũkua rĩ itibuthaga na ciabutha rĩ itithiraga. Ni kumaanisha kwamba cowboy does not quit. You are a Christian. Biblia inasema ya kwamba mbinguni hata hapa duniani hakukupatikana maskani ya kujengewa Mungu ama Yesu, lakini kumbe ako ndani yako. Why are you planning to quit? Why are you deciding to quit? Are you a coward? Huh? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu the struggling grace. You need to compete. You need to contend. Paulo akawaandikia watu wa Mungu akawaambia kwamba ng'ang'anieni, contend for your faith. What is that that you are desiring before God and you have not gotten it? You are yet to receive. Why? Because you are not contending. Unajua niliwachekesha wapendwa, nikawaambia Mchungaji Paul, you cannot fight while you are seated. If you fight while you are seated, it's a guarantee you are defeated, and defeat is your portion. Wakati mwingine katika maombi hey, tunaona watu ambao wanapigana vita katika the heavenly realm. Kila mtu ametulia tu hivi. Shetani unjuragia ki. Wewe shetani mimi ndiye wanyu shetani. Mimi si wenyu. Unajua huyu anapigana vita ya kushindwa. Lakini mtu mwenye anang'ang'ana kupigana, ũngĩaga kwĩrora wega nĩ ũkũthwo iteke, ũngĩaga kwĩrora wega nĩ ũkũrĩa ngundi ya nda. In the name of Jesus, I command you, I rebuke, he is very vigorous. Kwa sababu anajua vita vyenye inapiganwa. Some are cowards. Like the former Ihes. Walikuwa wanasema, we tukirwa ndũkangũthe nda. Gũtirĩ kũgũtha nda, gũtirĩ kũgũtha mũtwe. Lakini unapoingia katika kung'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Unajua mimi napendaga sana kuona mieleka. I'm a fan of wrestling. Hiyo wakati mwingine wakati wa kipindi iko ngenda TV ĩgĩcenjio nyendaga ikare hau. Hau hau. Nyendaga ona Anupama yoka ona ndiendaga TV ĩcenjio nyendaga ikare hau. Ndĩrorere mbara. Kuna watu wanaingia katika wrestling ambaye si wanaingia watu ambao tunawaita watu wa miraba minne. Ni watu wenye nguvu. Rĩu Reverend Mary mũndũ ũrĩa mũrũi mũno ũrĩa endete, lakini niachane na yeye sababu yeye ataniambia watu wake. Lakini kuna kitu kinaitwa sijui Braun Strowman. Na kuna mwingine ambaye anaitwa Roman Reigns. Si ndio? Na kagĩa kahana raũndi kathiaga ũũ kakabira kakabira kanoru kanoru kahano. Unajua katika ufalme wa Mungu hapendelei Kung'ang'ana na kung'ang'ania ambacho ni chako katika jina la Yesu. Praise the Lord. Si Mungu akupatie hiyo neema ya kung'ang'ana. Ung'ang'ane mpaka upate. Na kitambo upate usiachilie. Yakobo anasema sitakuachilia, na anaanza mpango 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 mpango, alafu anasema ya kwamba hey, usiponibariki sikuachi. Biblia maana sina muda. Baadaye ilienda namna gani? Huyu mtu wa Mungu amekuwa mtu ambaye amebarikiwa. Praise the Lord. Unajua watu ambao si wa kiroho, hii ni gumu kwao. Especially wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, inaweza gumu kwao, maana hawaelewi. Hatuongei mambo ya vita ya kimwili. We are taking the physical ili tujifundishe mambo spiritual. Huh? Kwa nini unyang'anywe iliyo yako? Kwa nini uachilie? Why are you planning to quit? Why should you quit? The struggling grace. Si Bwana Yesu na asifiwe. Yesterday ambapo tulikuwa na masomo ya vijana, our guest spoke about pessimists and optimists. And as I was doing the case study about the same, or about the struggle in grace, I got some quotes that was saying, a pessimist sees the difficulty in every opportunity, but an optimist sees the opportunity in every difficulty. Yaani mtu ambaye anaonanga haiwezekani is a pessimist. Na unajua katika Biblia inasemekana ya kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yawezekana. Na ni kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, ni hakika ya kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kuwa gumu kwetu. Na huyu pessimist anaona ugumu kwa kila kitu. Katika jambo lililo gumu anaona ugumu na anasema haiwezekani. Ukitembea na watu wale, you'll be fighting a losing battle. But an optimist ni wale ambao wamenakiliwa katika kitabu cha Waibrania 11 kwamba kwa imani Sarai, kwa imani Musa, kwa imani Abrahamu, kwa imani Elia, kwa imani wale wengine wote mashujaa wa imani. Ni kwa sababu gani? Walichukua imani na kuiweka in its use. Albert Einstein said, in the middle of difficulty lies an opportunity. Katika ugumu kuna nafasi ya kufaulu. Opportunities multiply as they are seized. Yani nafasi hupatikana kwa kama vile mtu anavyokimbizana na zile chances. Mtu mmoja akashuhudia kwamba kuna watu wawili ambao walitembea, wakatembea katika nchi fulani, na ilikuwa ni nchi maskini sana. Kumbe wakakuta watu maskini sana ambao hawakuwa na nafasi hata ya kununua viatu. Mmoja akaona nafasi nzuri sana ya kuwahurumia. Oh, you guys, oh, mnakaa bila viatu, oh, mnakaa mnakaa. Lakini yule mwingine akaona biashara. Tondu gũkũ andũ matiĩkagĩra iratũ, ingĩthiĩ ndehe thiĩ China ndehe iratũ, gũkũ nĩ kwagĩa thoko ya iratũ. Na alifaulu. Kwa sababu gani? He saw an opportunity in that difficult thing. Most people miss opportunities because it's dressed in an overall and looks like work. Unajua watu wengine ni wanyonge kwa kazi. Wakiona opportunity wanaona kazi. Because the opportunity has dressed itself an overall Ambayo inaonekana kana kwamba ni kazi. Lakini wacha Mungu wanajua kwamba kuna nafasi ambayo imefunguka mbele zake, and you have to seize. Lazima utaifuata. Niseme hivi, kuna njia ambazo zimefunguka mbele zako. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 16. It is the last chapter of First Corinthians. Hebu tuanzie mstari wako wa 8. Inasoma hivi: lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. But I will tarry at Ephesus until Pentecost, for a great door and effectual is opened unto me, and there are many adversaries. I don't know whether you know, there is an open door before you. But between you and your open door, there are adversaries. Sina muda mwingi wa kuegemea ama kuelezea ni yapi ambayo huyu Paulo alikuwa anaona. Lakini moja yapo ni ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Demetrius. Demetrius alikuwa ni mtu ambaye kazi yake ilikuwa ya kuchonga sanamu. Na wale ambao walikuwa mahala pale walikuwa wanaabudu miungu ambayo ilikuwa inaitwa Diana, aka or also known as Artemis. Na walijua ya kwamba huyu Paulo akihubiria watu hawa Injili na wakuwe converted, hii biashara yangu ya kuwauzia tu miungu kwa mchongo mchongo, kumbe itaanguka. Hivyo basi waliinuka, ili kupinzana na huyu Paulo. Adui zako wanaona mlango uliofunguliwa mbele zako, kama vile ambavyo tumesoma, na wao wako katikati ili wang'ang'ane na wewe, wapinzane na wewe, usifikie katika mlango ambao uko wazi. Na ni yako siku moja utashuhudiwa na ama utajishuhudia. Kuna ujumbe ambao Mungu alikuwa ananisaidia kwamba kuna wakati mwingine unafika wakati sisi tunashuhudiwa, na wakati mwingine ukiona watu hawakushuhudii, unasimama katika pengo, wewe unajishuhudia. Unasema yale Mungu amefanya. Watu wasiposema, unasema wewe mwenyewe. Tuachane na hayo. Lakini nataka kusema namna gani? Watu wanapinzana na wewe usipate na usifike mahala pale. Huyu mtumishi wa Mungu tunaona ya kwamba Paulo katika safari zake za kuhubiri, the first missionary journey, second missionary journey, third missionary journey, alipatana na upinzani. Hata wakati fulani wakivuka mahali, kumbe merikebu iliisha, ni wadui tu, upepo ni adui. Siku moja walipokuwa katika kisima fulani wakiokota kuni, kumbe nyoka ikaifungilia kwenye mkono wake. Watu wakasema kwamba huyu ni arũmwo nĩ nyoka, gũtirĩ no ũngĩ ni agũkua. Wakangojea anza kuvimba mwili, a viper, akangojea anza kuvimba mwili ili afe, lakini hakufa. Tamenya ũrĩa wĩhenete. Kwĩna andũ magwetereire ũimbe guoko ũkue. Ngai akĩrokũguũrĩria na Ngai akũhe neema ya kung'ang'ana usiachilie. Mwathani agocwo. Kanitha Mwathani agocwo. Mungu akupatie neema. Unajua kuwa na Yesu uko na vyote. Maana Yesu ni vyote ndani ya vyote. Yours only is to stand and declare, decree.
La Yesu. Maana ni silaha mufti, silaha nzuri ambayo umepewa. Tangu lini ukatumia lile jina? Na kama vile ambavyo nilikuwa naambia wapendwa wengine siku ya Jumapili ni ya kwamba angemaigire rĩtwa rĩa Yesu kabati nginya rĩkĩgĩa kutu. Yaani jina la Yesu umeiweka kwa kabati huitumii mpaka imeanza kupata kutu. Unajua hili gari la mchungaji Paul ikikaa tu hapo mwaka mzima imejileta, imekuwa hapo, lakini ikikaa hapo bila kugurumishwa, bila kuendeshwa, bila kuchenjiwa oil, wakati atakapokuja itakuwa imeharibika. Maana kila movable joint itakuwa imekuwa na kutu. Nao wengine they have shelved for many days, for many months, for many years their weapon, the name of Jesus Christ, they are not using the same. Mpaka lile jina labda limeanza kupata kutu. But I want to tell you, if you are being apportioned this traveling grace, your destiny is just next to your doorstep. You meet yourself there. Utajipata mara pale. Maana neema hii imefunguliwa. Yakobo tumemchukua ni mtu mmoja. Na ukienda kusoma mlango wako wa 31 utakuta akiwa kule kwa Labani. Huyu Labani alimcheza tu. Anamwambia kwamba for 6 years, your salary, mshahara wako utakuwa kitu fulani. Zile ambazo ziko na madoadoa zikiendelea kuzaa anabadilishiwa. Hapana, wale ambao hawana madoadoa ndio wako. Akiendelea kukaa kaa kaa, alihesabu akasema kwamba mpaka mara 10. Let me tell you something. If you are being employed somewhere, sometimes it's good for you to be tolerant with your hand and unfaithful bosses until you have something good. But before then, kindly don't hang your boots. Don't quit. Yakobo alimtolerate. Na unajua huyu ni mjomba, by the way. Ni mama. Ona maũndũ mangĩ. Na andũ angĩ makũhingagĩra mĩrango. Ti majirani, nĩ andũ a bamĩrĩ yanyu. No ndauga atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wega gũtuĩka tolerant. Deacon Michael is not with us, lakini siku moja akatupostia akilinganisha vile ambavyo watu they are committed, they are working to their working place katika our platform and how they are committed to the church. Akasema ya kwamba wakati mwingine mtu anaenda anakeleleshwa na bosi yake, lakini anasema yes afande, yes afande. Lakini kwa upande wa kanisa akiulizwa swali, Jumapili ulikuwa wapi? Batira akĩnjũria kũrĩa reka honokio nĩ wake kana nĩ wakwa. Mtu akiitiwa appointment anafika kitambo wakati ufike, lakini kwa kanisa mtu anachelewa. Na wathiĩ kũmũria agakũra ritho. Katika kazi mtu akikosea anaambiwa ya kwamba hapa umekosea, anasema I'm sorry, sitarudia mara tena. Lakini kwa kanisa ukiulizwa mbona umefanya hivi, akasema no moya, no moya, no rayonire, nĩngwenda mũndũ, no rayonire. Mtu kama yule hawezi rithi. Sometimes it's good to be tolerant. Mvumilie your boss. Ukijua kwamba kesho sitakuwa mahali hapa. Alinyang'anywa, akadanganywa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, tano, sita, saba, mara 10. Anaambiwa kwamba zako ni zile, ciaku ni ile sina maroro. Ciaingĩha ningĩ akerwo nĩ itarĩ maroro, ningĩ ciaingĩha akerwo ticio ciĩna maroro, ningĩ, I'm good to go. Sasa niko na kitu kwa mfuko. You need to tolerate. Ili ujipange. Na baadaye kama vile ambavyo tumesoma, akang'ang'ana na Mungu mpaka akabarikiwa. Akaweka upande ule utajiri wake. Akapanda ng'ambo ile nyingine. Unajua wakati mwingine tunajidanganya. Tusikiza vizuri hapa. Rimwe mwathani atũheaga ũtonga oro kanini ga gũtũcamithia. Na wakati mwingine unaona kana kwamba umefika. Huyu alikuwa ni mtu tajiri. Hey. Jakubu arĩ mũtongu. Akĩiga ciothe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, agĩtigwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na Ngai arĩ wike. Sometimes, this man of God had great wealth. And he put it aside and had an experience with God. And I'm saying, never prioritize your material wealth to God. Andũ angĩ marathimagwo na no kĩrathimo gĩtarĩ kĩingĩ magacenjania kĩrathimo na Ngai. Ngai akĩmenya, Mungu akijua kwamba maana anajua vyote, atakubariki na atakuneemesha, na wewe utakuja kubadilishana. Yaani kile ambacho amekupatia na yeye atakunyang'anya tu, itapotea tu. Utajiri wako wakati mwingine vizuri kuweka kando. And I quoted and said this. He struggled with God until daybreak. Some grace are not realized until you have a wake up night experience. Neema zingine utapata mpaka wakati ambapo utajifundisha kuamkanga usiku. Kuna neema ambayo inafunuka usiku. Wakati umejilaza vizuri, umejifunika, kuna neema ambayo inafunguka usiku. There are some watches that you can unaweza kusimama mbele za Mungu na neema zingine zinapatikana. Huyu hakumenyana na Mungu wakati wa mchana, alimenyana na Mungu wakati wa usiku. And nowadays, though not all of our young men and sisters, mama no kubangwo kesha no kore mwanake etoro, mwanake etoro, mũirĩtu etoro. Nyina wa Mwangi wa Kabũ gũkũ twahingũra kanitha na nĩ mũĩ gwitũ thĩinĩ wa Robo Church yothe gũtirĩ kũndũ gwetagwo kesha anake metoro. Tũtiarĩ mbia, tuokaga magũrũ. Andũ a matukũ macio nĩmũkũririkana mwanake twetaga ndũng'ũ, ahũragĩra ndarama haha rungu, akamĩhũrĩra haha mwena-inĩ, akamĩhũrĩra haha mũtwe. Tuokaga cira ĩci ndũnyũ rũcinĩ ũtukũ tũgĩũka tũkĩinũka, hatungeweza kulala. Wacha nikwambie, usipopata this apportioned grace, struggling grace, either ukiwa kwako hata ukiwa kanisani, baraka zingine utang'ang'ana utapata usiku, pasipo hivyo no hautapata. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kazi kubwa with faithfulness and God prospered him completely. Also, we can take an example of Joseph. That is in Genesis chapter number 39. Joseph alifanya kazi kubwa, majukumu yake mazuri akayafanya mpaka akatamaniwa. Lakini hata katika kazi ambayo alikuwa anafanya, kumbe he was tested to sin, but he never did the same. Joseph worked hard with faithfulness And prospered his master that reciprocated to his trust over everything he owned. He also passed a sinning test with his master's wife. Never sinned against God for work or for favor or work promotion. Yule dada yetu ambaye alikuwa anatuhubiri anatufundisha jana alisema ya kwamba kuna wakati aliingia katika kazi na wakati mwingine bosses wangemuabuse ili apate mshahara, apate ajira, apate kuajiriwa, apate promotion. But you must decide this grace is still the grace that enables us to say no to ungodliness, irrespective. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni akina nani mko na wao. Niseme ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu akang'ang'ana na Mungu na akabarikiwa. Taja watu wawili ambao waling'ang'ana na watu. Luka 8:18. Atusome. Tangulia mstari wa kwanza, the persistent widow. Huyu mwanamke alikuwa anamwendea mtu ambaye alikuwa anashuhudia na kusema ya kwamba mimi siogopi Mungu, mimi siogopi watu, mimi siogopi, mimi siogopi. Lakini akaenda akamsumbua mara ya kwanza, akamsumbua mara ya pili, akamsumbua mara ya tatu, akamsumbua mara nne, mpaka huyu mtu akasema ya kwamba maana huyu amenisumbua sana, ingawaje mimi siogopi Mungu na siogopi watu, nitamfanyia. Kiasi gani umeomba na umekufa moyo? Endelea kumwomba Mungu. Nilikwambia kwamba wakati mwingine tunapinzana na mipango ambayo Mungu amepanga. Hebu tusome Samueli wa kwanza. I'm about to hang my boots. In the book of First Samuel, open here there, chapter number 3. Let's just read 2 or 3 verses. Mstari wa 16. Basi Eli akamwita Samueli, Samueli. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Akamuuliza, ni neno gani alilolisema nawe? Na kusihi usinifiche Mungu, usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Sikiza vizuri hapa. Eli alimfundisha Samueli alipokuwa anamuita. Mungu alimuita Samueli, Samueli, Samueli. Samueli anakimbia kwa Eli. Eli anamwambia sijakuita. Samueli, Samueli, anakimbia sijakuita. Mara ya tatu, Samueli, Samueli, anakimbia sijakuita. Mpaka akajua kwamba huyu mtoto ni Mungu anamnenea. Akamwambia, ukisikia umeitwa tena, sema Bwana, niko hapa, nena nami, mtumishi wako asikie. Mungu akampatia habari, na habari aliyompea kumbe ilikuwa ni ya Eli na watu wake na makuhani ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye, Hofni na Finehasi ambao walikuwa ni watoto wake, walikuwa wametenda mambo mabaya mbele za Mungu. Walizini na wanawake kwa hekalu, walikula chakula ambacho kilikuwa kimetengewa Mungu, hawangeachia sadaka ama matoleo yote ambayo ilikuwa imetolewa Mungu itolewe Mungu, maana walikuwa wanachukua kwa lazima. Naye Mungu akakasirika sana, ingawaje alikanya na kumwambia Eli akanye watoto wake, hakufaulu kufanya vile. Sasa hapa Mungu anamnenea Samueli, akamwambia maundu maria ngwika thĩinĩ wa nyũmba ya Eli, maandũ othe arĩa marĩigua maũndũ macio, matũ mao nĩ marĩarakagwo nĩmo, nĩ tondũ kĩ nĩ ngũũraga na nĩngwĩka. Sasa hapa namsihi ya kwamba niambie amesema nini. Kamwelezea yote ambayo Mungu alikusudia kufanya. Mstari wa 18 wanishangaza sana sana. Wanasema ya kwamba Eli akamwambia, and he said, it is the Lord.
Let him do what seemeth him good. Yaani ninaona huyu ingawaje alikuwa ni kuhani, amepungukiwa, ametilikiwa. We tawĩciria atĩrĩrĩ, Ngai akwĩre nĩ ngũragana gwaku, kana akwĩre indo ciaku nĩ nguoya, na we uge atĩrĩrĩ, na tondũ nĩwe Ngai wauga nĩ ũkũraga mũthuri, wendo waku nĩ wĩkĩke. Tondũ nĩwe Ngai wauga nĩ ũkũnjũraga, wendo waku nĩ wĩkĩke, tondũ we nĩwe Ngai. Tondũ wauga nĩ ũkũraga ciana ciakwa Ngai, wendo waku nĩ wĩkĩke, tondũ nĩwe Ngai. Inaonekana kutilikiwa na kupungukiwa. Huyu alisema Mungu na afanye jinsi aonavyo vema, lakini baadaye yale Mungu alitenda, kila mtu ambaye alisikia alipata uchungu kwa masikio yake, maana huyu Finehasi na Hofni waliuawa. Huyu naye Eli akiwa kwa hekalu akaanguka kwa kiti akafa. Mke wa mtoto wake kitambo afike wakati wa kujifungua akajifungua mapema. Kile ambacho alijifungua akaita Ikabodi, kumaanisha kumbe utukufu wa Mungu umetuondokea. Naye wakati alijifungua na yeye akafa. Hebu tuchukue mfano wa mtu mwingine hapa. Sometimes you need to contend God. Wakati mwingine si kukubaliana na yote. Wakati mwingine ukisikia waigua nĩ magũkũhinyĩrĩria ũkera Ngai, aca Ngai, reke tũkethanĩre twaranĩrie nawe. Hapana, haya Mungu ni mazito kwangu, tuzungumze na wewe. Hebu Isaia. Hebu Isaia nikimalizia pale. Jacob contended with God himself and also with men. I'm speaking about contending with God. Isaia 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozu akaenda kwa mfalme akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekea uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa hayo na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni kwako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie, sasa ni mara ya pili, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Si Bwana Yesu na asifiwe. Huyu hajapungukiwa na hekima kama Eli. Ameambiwa jilindi. We, nani ametumwa? One of the major prophets, Isaya nabii mkuu, akamwambia wewe jigawe kwa watu wako, maana kwenye kitanda ambacho umelala hautatoka, lazima wewe utakufa. Baada ya unabii, yeye alisimama kupinzana na ule unabii, akamwambia Mungu, hapana, hapana, mimi sitakufa kwa wakati huu, hapana, nimekataa Mungu, niye ndakwa sikufi Mungu, kumbuka nilikufanyia, kumbuka nilikufanyia, kumbuka nilikufanyia. Na ndiposa nimesema ya kwamba wakati watu hawakumbuki yale umefanya, wakati mwingine ni vizuri kumwambia Mungu, kumbuka Mungu nilifanya, kumbuka Mungu nilifanya, maana Mungu anaelewa yote. Si Bwana Yesu na asifiwe. Mwathani agocwo. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba sitakufa, nitaishi kutangaza habari iliyo njema. Leo bwana akakureka na ciugo cia unabii. Unajua wakati mwingine tunasemanga, na hii ndio ukweli, na ni ukweli wa dini letu.
Ukituacha huku tusikia kwamba umeenda mahali kwenda kuombewa, tutakupatia ruhusa uwe unaenda kuombewa pale. Ũngĩmenya wĩ kũndũ ũthiaga kũhoerwo, tũgũkania wage kũigua, tũkwĩra kuma nĩ tuohoranwo, tũgũtũhaka na mahoya. Andũ angĩ mathiaga kũhoya makamũkĩra ngoma, na mamamũkĩrithia ngoma makaremwo nĩ kũingata ngoma, magatũheaga wĩra wa kũingata ngoma. Tũtingĩtũruta wĩra wa ũkagĩra ngoma ũgatũrehera tũingate, ũkagĩra ngoma ũgatũrehera tũingate. Ĩĩ nĩ tũgũkũhe rũtha, tũkwĩre aca. Mwathani agocwo. Tũragia wĩna ibataro, ũrenda kũhoerwo, oe guoko na igũrũ, kana oe guoko oe ikinya rĩa wĩtĩkio, oke kĩgongona-inĩ. Tũtirĩhagia mahoya. No wauma nja itũ, wona wathiĩ na hau, nĩgetha ũhoerwo, mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, ngũkũ ya rangi ũmwe, mbia na we tukanagio 50. Ti ta ũrĩa ingĩita sadaka ĩno haha, korwo no njoe sadaka ĩno ndĩmĩitĩre haha metha igũrũ muone hena nginya koini. Ndiũĩ, no nĩ ndeciria hatiga nginya koini haha. Ti ta ũguo. Acio matiendaga noti, mendaga noti ĩrĩa nene, the maximum note, ngiri ngiri ciohithanio ngiri, ciohithanio ngiri. Na wa kerĩ rĩ, mũtungatĩri waku arĩ wabici etereire arĩa mena mabataro amahoere, no mũthenya ũcio nĩguo aracaria 10,000 ũkoha ũguo na kiburushi, no kerwo nĩ nyina wa ng'ania, ici ndeto cia kuma nakũ? Haya, tigana Pastor Paulo. Na haha ndĩrathiĩte hena mũtungatĩri kwanja kuonaga wĩ kambi ũgĩũka, akanjia kuga ndĩrona mũndũ ena nguo ndune. Nĩwe ũcio nĩ aroka, nĩwe ũcio nĩ aroka. Ũgĩkinya harĩa ngĩti-inĩ akauga Wanjikũ, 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 ithe mũthuri ndagũteithia, Wanjikũ, Wanjikũ. Nĩ ũndũ wa ũkĩgu na ũkingitaru ndũramenya nyama ĩno ĩgũtwarire kuo nĩyo ĩheanĩte ũhoro waku wothe. Akauga ekĩrĩte blue, ekĩrĩte black, nĩ araingatirwo, nĩ marathikĩte nyina. Na gwatangathwo gũkũ twaikara thĩ na atongoria tũkauga mũcirika wothe wĩtagwo wa Full Gospel wa ndini ĩno ya maingĩ nĩ 8,300. Ũkanjia kuga kamatamenyaga tũrĩe mahuti, matimenyaga tũtiandĩkĩtwo, matimenyaga no ũgĩthiĩ kũrĩa kũrahoyagĩrwo kwa andũ matimenyaga. Haya, hiyo ni onyo tu, imepita tu, imepita mara pale. Hezekia hakuendea mganga. Hezekia alimwendea Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka, nilifanya, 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 nilifanya. Mungu alisikia, hakusikia? Alisema, nimesikia maombi yako na nimeghairi kauli langu, nimekuongezea miaka 15. Niki gũtũma wĩtĩkĩre itua rĩa gũkũhinyĩrĩria ona yakorwo hata ingawa imetabiriwa. Rũthome Second Samuel 2 ũikũrũke hau kĩanda. Huyu mtumishi wa Mungu Elia alikuwa na Elisha alikuwa anamfuata Elia, anaambiwa na makuhani na watu na manabii ambao walikuwa wamejiweka vikundi vikundi. Moto kayotarajita. Kwa nini wewe hushiki? Hujui kama mkubwa wako anachukuliwa, anaambia nini? Silent. Ninaelewa, ninaelewa vizuri, ninaelewa. Kweli nilikwambia wengine unajua ni maadui, lakini wakati mwingine wanaonanga kama ni marafiki. Hawa si makafiri. Hebu enda usome.
Nabii. Hata wakati mwingine ni vizuri kusikiza na unasikiza na masikio ya roho vile ndugu yako anavyokuambia. Kama ni mtu wa kukupunguzia imani, yeye si rafiki. Lakini baadaye alipata. Unajua wakati mwingine watu ambao wanakuchekelea, baadaye unajua alifuata kule Gilgali, akaenda Betheli, wakaenda Jericho, wakaenda kule Jordani, akavuka ile ng'ambo. Alipokuwa akirudi akasema acha tumuone. Toto mwelile, si tulimwambia wacha tumuone sasa. Leka tuone yako Elisha niambie. Leka tumuone. Watu wengine watakaa tu wamekodoa macho ili waone bila kujua kwamba kumbe umepata neema ya kung'ang'ana na kumenyana. Alipofika mahala pale kwenye mto, Biblia inasema ya kwamba akatoa bati la juu akaiangusha kwenye maji, pakapatikana njia, akavuka ng'ambo ingine. Kumbe maadui zako wamemngojea. Sasa wanamwambia bwana mkubwa, oh bwana mkubwa, unajua hili jiji letu la Yeriko ni nzuri sana, lakini maji yake ni mabaya, inazaa mapoza. Anamwambia chumbukiza haraka, akaweka chumvi, akachukua akaweka katika the source ya maji, kumbe ile jiji ikapona. Si Bwana Yesu asifiwe. Napenda this experience. Si Mungu atupatie such an experience ili adui wetu waone. Hallelujah. Mungu wetu ametupigania. Mungu wetu, Mungu wetu ametupigania. Mungu wetu. Hallelujah. Bwana Yesu na asifiwe. Numbers 27. Wasichana wa Zelofehadi walinyang'anywa mali zao na urithi wa baba yao. They appealed to Moses. Inasema kwamba Mungu akamkanya, akamwambia Musa, watoto wale ingawaje ni wasichana, hakuna kijana wa kurithi Zelofehadi na wapatiwe urithi wao. Na ikawa ni taratibu tangia hapo na kuendelea. Kila familia, nimesema Numbers 27, kila familia ambayo haikuwa na mtoto wa kiume ilirithishwa mali yake. My sister, my brother, may God give you this grace, the struggling grace in this year 2025, ili upate nafasi nzuri ya kung'ang'ana na kushika na kurithi yale ambayo Mungu amekuwekea. Na achia baraka ile na neema zile kutoka kwa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Asante sana. Sasa natamani tuwe na nafasi nzuri ya kushiriki meza ya Bwana. Najua kwamba tumejiandaa, lakini Biblia imesema ya kwamba ni vizuri tunapojiandaa kukula meza ya Bwana, kila mmoja ajihoji. Simame mbele za Mungu, simameni.